Mfikirie binadamu, eh? Si wa Tanzania sasa kuna upendo kweli au kuna haki? Kwa kweli tunaomba baba huyo atufikirie Mzee Magufuli.
Kabisa ili eneo kiuhalali ni la ndugu Anna Mganda Balali.
Swala hili ugomvi sio wa kwangu mimi, wa Balali na wao.
Kuna kasumba ambayo ilikuwa imejengeka miongoni mwa wanajamii kwamba unapoweza kukaa kwenye ardhi ama kwenye nyumba kwa zaidi ya miaka 12, basi eneo lile au nyumba ile inaweza ikawa ya kwako.
Macho yanagoma kuamini yanachokishuhudia, huku moyo nao ukikataa katu katu kuamini juu ya ukweli wa kile wanachokishuhudia wakazi wa eneo hili la Mbweni Maputo jijini Dar es Salaam, baada ya kukuta nyumba zao zikiwa zimevunjwa siku ya Jumamosi Agasti 10 mwaka 2019. Walichoambulia ni kuona matofali yakiwa upande wake, bati upande wake, alikadhalika samani zao, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya baadhi yao hawajui zilipo kufuatia zoezi la uvunjaji wa nyumba zao walizokuwa wakiishi kwa takriban miaka 6. Baada ya kupokea taarifa hii, nikafunga safari hadi eneo hili kujionea kwa macho kile nilichosikia kwenye taarifa ya simu iliyonipigia toka kwa mmoja wa wahanga hao. Na hiki ndicho ambacho macho yangu yanashuhudia, nyumba zikiwa zimebomolewa, huku wakazi wa eneo hili zaidi ya familia 40 zikibaki bila mahala pa kujihifadhi. Maelezo haya yakanifanya kutamani kujua japo kwa uchache historia ya uwepo wao mahala hapa na namna walivyopata nafasi ya kuishi hapa. Muda ambao wananchi hawa wameishi hapa unadhihirisha ni watu ambao serikali ngazi ya mtaa ilikuwa ikiwatambua. Hivyo nikaona ni vyema kuwatafuta uongozi wa serikali ya mtaa kujua juu ya sakata hilo, hasa uhalali wa uwepo wa wakazi hawa katika eneo hili.
Habari.
Nzuri kaka.
Ni nini naona hapa umekaa nje, watoto wanakula na nyumba ndio hivyo kama ambavyo naona. Nini hasa kimetokea? Kwanza jitambulishe majina yako na utuambie nini ambacho kimetokea.
Mimi kwa jina naitwa Subira Athumani.
Sauti.
Kwa jina naitwa Subira Athumani. Ni juzi majira ya saa 2:30 nilikuwa sipo, nilienda gengeni kutafuta mboga, nikaacha watoto. Huyu hapa alikuwa yuko shule na hawa nikamwachia huyo jirani yangu kwenda kununua mboga. Narudi ndio nakuta nani hii kelele. Kutizama vizuri hivi ndio nakuta wa kaka kama 20 hivi wameingia ndani, wamesukuma ule mlango na kutoa vitu nje. Sasa na mwanangu mmoja naye wa form 2 alienda kufanya naye mtihani na huyu wa darasa la 7. Sasa nikawa, we mama we, toa vyombo. Nikamwambia sasa mimi siwezi. Kwani ni kitu gani? Tumeshawaambia nyinyi mtoke, kwani taarifa hakuna? Nikamwambia kaka niache kwanza. Wakatoa vyombo wakavitupa hapa nje. Baada ya kutupa nje ndio akasemaje, mama, tumekusaidia mavyombo yako haya hapa. Wengine wamekimbia na magodoro na mabegi ya nguo na pamoja na hela zote wameondoka nazo. Sasa wakawa na wale wakubwa wao walivyokuja wakawa wanatuambia nyinyi taarifa mnazo hamna? Tukaambia sisi taarifa gani? Kwani nyinyi taarifa mkupata kama leo tunakuja kubomoa? Tunasema sisi hapana. Hizo taarifa sisi hatujazipata. Taarifa zimefika kwa mtendaji wa kata, zote anazo. Basi sasa sisi ile vurugu vurugu na nini tukawa tena hatujiwezi. Baadaye hapo tukawa tumefuatilia hili swala, jamani, mbona hivi, kwa viongozi wa serikali za mtaa na kwa mtendaji. Alichoongea mtendaji kasema taarifa mimi nilikuwa ninazo kweli, nimeletewa za kuja kubomolewa, lakini nimesahau kuwapa. Tukasema sasa kumbe wewe ni kiongozi wa kitongoji wa kata, taarifa kumbe umepewa ya sisi kuja kubomolewa, umeshindwa kutupatia hizo taarifa, ingalau basi tukajiandaa. Kulikoni kama hivi leo wengine walikuwa wameenda makazini asubuhi, hawana taarifa, watu wanaingia tu wenyewe, wanasukuma mlango na ile greda, wanatoa vyombo nje, watu wanakimbia nazo, wanakimbia navyo mikokoni. Na hii kesi yetu sisi ilikuwa mahakamani, Anna Mganda pamoja na sisi tumeshtakiwa, wote tulishtakiwa.
Anna Mganda ni nani?
Anna Mganda ndo alikuwa anasema kuwa yeye ni mmiliki wa hili eneo. Unaona eh?
Nani mmiliki wa hili eneo aliyokuwa ametushtaki ni Gati Mwita. Kamshtaki Ana, kwa hiyo Gati Mwita kamshtaki Ana Mganda pamoja na sisi wananchi wa hapa. Kwa hiyo Ana Mganda eneo lake nyumba yake ilikuwepo. Akasema nani hii, tukapewa nakala sasa, huyu mtendaji baada kumfuatilia tukapewa dokumenti hizo, kuja kusomewa hizo dokumenti, imeruhusiwa nyumba moja ambayo iliyozidi kwa Ana Mganda ndio ibomolewe, jinsi maelezo anavyodai kule alivyoenda kuchukua kibali cha kubomoa ni nyumba moja. Sasa twashangaa akaja kutubomolea na nyumba zote takribani nyumba hata 150.
Umeishi hapa kwa muda gani?
Nimeishi hapa mimi nina miaka 6, na hili zoezi la kubomoa alianza kulifanya tangu Suma JKT mara ya kwanza. Mara nani Suma JKT tukawa tunaenda kwenye nani serikali, tulifika kwa Makonda, tulifika nani Magomeni kwa mkuu wa wilaya tulifika, na tulifika mpaka kwa Rais Magufuli. Tukahojiwa pale na nani katibu wa Magufuli. Unaona, kuhojiwa na katibu wa Magufuli, mliishi kwa muda gani? Tukaambia sisi pale sisi tulikuta pori. Baada kukuta pori lile pori la muda mrefu, sawa, sisi hatuna kichaa, hatukukuta fensi kuwa limelimwa alafu kumezungushiwa fensi ili tujue ni eneo la mtu.
Cha kushangaza ni vile ambavyo viongozi hawa wa mtaa walivyokwepa kuzungumzia swala hili, huku kila mmoja akitoa sababu ya kutokuwa msemaji wa wahanga hawa. Katika harakati hizi nikabahatika kumpata diwani wa kata hii ambaye hakuwa tayari kuzungumza nasi katika eneo la tukio, akisisitiza kuhofia usalama wake dhidi ya wananchi wa eneo hilo. Dunia ina mambo bwana. Leo mwanasiasa anakimbia wapiga kura wake.
Diwani akapima akamilikishwa mwaka 2000 kama 2000 nilikuwa diwani au sio bwana?
Ambayo mwaka gani hiyo? Okay.
Baada ya kupima baada ya kafa 2005. Baada ya kufa wakavamia watu 100.
Ndio.
I might be wrong katika mwaka, lakini frequency hiyo kuonyesha watu 100 wakabamia.
Sawa. Sawa.
Wakati na PC alikuwa tuwaigana, alikuwa very aggressive. Nikapiga simu nikawa defender 10 wakahamishwa. Baadaye mimi diwani nikatoka. Akaja diwani mwingine ambaye amefariki. Niliporudia tena wenye vitu wa serikali za mitaa wakacollaborate na wale watu kukata vipande wakauza. Kwa hiyo ugomvi huu uko strong kwa sababu gani? Viongozi wa Maputo wako part of that problem. Kuna barua ambayo nitaonyesha tumemwandikia DC. Mwenyekiti wa mtaa na kipande chake, huyo mwingine alikuwa anasema eneo hili alikuwa na mtu anakamweka bibi yake. We have all the informations. Lakini sheria hazibadiliki. Baada ya kufa Marehemu Balali, amerithi mke wake Ana Mganda. Usinukuu kwanza.
Sikunukuu mzee.
Sitaki habari itoke kwa sababu gani? Haina maana kwa sababu watu wangu wamenichafua. Alipokuja waziri katika hapa nani Funguka, nani alikuwepo? Wakamwambia haya maneno, mimi nikasema hivi hivi na DC alikuwa hapa kama sisi viongozi tuwe wa kweli kwamba eneo hilo la fulani ni la fulani. Wewe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama DC, kazi yako kusimamia eneo ifanye nini? Irudi kwa mwenyewe. Waziri akasemaje? Mheshimiwa Mboni, nimeshakuelewa. Hawa watu waje ofisini kwangu, kama na hati wanionyeshe ili umama asiendelee. Yule mama ana building permit, ana hati. Wakaanza kumzuia. Sasa akimzuia ni kesi ya kipolisi. Kwa hiyo polisi wakaja wakafunguliwa faili wale watu, bwana. Mwisho wa siku halmashauri ikatoa demolition order juzi ya mwisho kuja kubomoa. Wamebomoa, hakuna alokufa. Na sisi viongozi tunapenda kubomoa hii sehemu kama tukio lolote lile, tunasema zoezi limefanya nini? Limefanikiwa.
Mbali na kwenda kuzungumza naye kiongozi huyu mahala pa usalama, huku tukiwa na wawakilishi wa wananchi hao, tukaambulia kupata namba za simu ambazo tulitakiwa kuzipigia ili kuzungumza nao kwa lengo la kujua ukweli wa sakata hili, baada ya diwani huyo kugoma katu katu kulizungumzia swala hili, akisisitiza wananchi hawana uhalali wa kuishi na kumiliki eneo hili, akisahau kuwa alizunguka kwenye nyumba za wananchi hao miaka michache iliyopita kuwaomba wampigie kura. Ndiyo maana kuna baadhi ya watu wanasema dunia ingekuwa ni chombo cha usafiri, wangelazimika kushuka kwa baadhi ya vituo ili kujiepusha na mambo mbalimbali kama haya. Mtazamaji, Namba tulizopewa ni namba za mhandisi wa manispaa ya Kinondoni ambaye tulimtafuta na kufanya naye mazungumzo tukitaka kujua juu ya sakata hili na uhalali wa ardhi hiyo kiumiliki. Na haya ndio majibu yake.
Naitwa Justin Lukaza, ni mhandisi wa ujenzi wa manispaa ya Kinondoni. Eneo hilo la Mbweni Maputo au Kitalu B, kinaitwa Kitalu B Mbweni, ambacho ni kiwanja namba 1007 mpaka 1013. Ni viwanja ambavyo vinamilikiwa na Anna Mganda Balali. Yes, sasa sisi kama manispaa, kama mamlaka pia, pamoja na kazi zetu nyingine tulizonazo, tuna kazi za kutoa vibali kwa watu wanaojenga, kukarabati kwa mtu anayetaka kukarabati, lakini pia kutoa vibali kwa mtu ambaye anataka kufanya kubomoa kitu ambacho kipo katika kiwanja chake. Kwa hiyo ofisi yetu pia ilipokea maombi ya mteja huyo Anna Balali akitaka kubomoa vibanda vilivyopo katika kiwanja chake. Na sisi tuna masharti kwamba kabla ya kukupa kibali lazima kuna vitu ambavyo tutavitaka uwe umevitimiza. Kitu cha kwanza tutataka tujue uhalali wa kumiliki, kwamba utuletee hati yako ya kumiliki eneo hilo. Lakini hiyo haishii tu katika ofisi ya mhandisi, kwa sababu kuna afisa ambaye ameteuliwa wa kudhibitisha kwamba hii hati ni halali ama si. Hati zipo, na mkitaka sasa zaidi, kama mnataka pia zaidi, mnaweza mkaenda. Hizi ni baadhi ya hati ambazo nitaonyesha, lakini mnaweza pia mkataka kujua umiliki wa hili kwa afisa ardhi. Hii hati hii hapa, hizi hati zote zipo. Naomba kuwasilisha kabisa, ili eneo kiwa halali ni la ndugu Anna Mganda Balali.
Mtazamaji, bila shaka umejionea mwenyewe kile ambacho mamlaka imejibu juu ya sakata hili. Tukaona tusiishie hapo, tukamtafuta mwanasheria ambaye ni mtu muhimu kwenye kupitia na kutafsiri sheria mbalimbali ikiwemo masuala ya umiliki wa ardhi.
Ninaitwa Emmanuel Elias, ni mwanasheria. Yanapokuja masuala yanayohusiana na ardhi, sheria inayohusika ni sheria ya ardhi. Ziko sheria mbili, sheria namba 4 pamoja na namba 5 za mwaka 1999 kama sheria kuu, lakini ziko sheria nyingine tofauti tofauti zinazohusiana na masuala ya ardhi. Sasa inapokuja kwamba wananchi wamevamia eneo la ardhi ambalo sio la kwao, kinachoangaliwa kwanza hapo kinakuwa ni nani mmiliki. Hapo linaingia swala la umiliki, na itakapotokea mgogoro huo sasa umeenda mahakamani, mahakama itaangalia anayemiliki ile ardhi kwa wakati huo ni nani. Na kinachomfanya mtu amiliki ardhi kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania ni hati ya ardhi, au kama kuna leseni ya makazi kwa maeneo ambayo yanatolewa leseni za makazi ambayo sio yote, na pia kwa vijijini ni hati za kimila ndio zinazotambulisha mmiliki wa ardhi ni nani. Kuna kasumba ambayo ilikuwa imejengeka miongoni mwa wanajamii kwamba unapoweza kukaa kwenye ardhi ama kwenye nyumba kwa zaidi ya miaka 12, basi eneo lile au nyumba ile inaweza ikawa ya kwako. Lakini yako maamuzi ambayo yameamriwa na mahakama hivi karibuni ambayo yanasema wewe kama utakuwa adverse possessor, kisheria inaitwa kisheria hilo jambo linaitwa adverse possession, kwamba kama wewe utamiliki ardhi bila kuwa mwenye ile ardhi ukakaa pale kwa zaidi ya miaka 12, basi yule mmiliki wa ardhi anatakiwa afahamu uwepo wako kwamba wewe upo. Lakini kama utakuwa kwenye ile ardhi ama ile nyumba bila kuwa Bila mwenye ile ardhi kufahamu ama kujua uwepo wako pale, wewe utakuwa ni trespasser. Sheria inatumika hilo neno kwamba wewe utakuwa ni mvamizi kama wavamizi wengine na hautatambulika, hauwezi kutumia mwanya huo kujimilikisha ardhi.
Mtazamaji, picha hii ambayo umeiona ni taswira ya namna ambavyo tumepambana kutaka kujua ukweli wa sakata hili, na bila shaka umejionea mwenyewe picha halisi jinsi ilivyo. Swali linabaki kuwa baada ya mamlaka kumtambua mmiliki mmoja wa ardhi inayogombewa, nini hatima ya wananchi hawa ambao wamebomolewa nyumba zao? Mimi na wewe hatuna majibu. Tuachie wenye mamlaka wataamua.
Pata mjukuu amepotea.
Lakini ajabu bila kupata notice, alafu tunahangaika watu. Binadamu tunahangaika kama wanyama.
Ilikuwaje kuhusu mjukuu ana umri gani?
Huyo mjukuu si miaka 4 baba.
Ulikuwa ukiishi naye wewe peke yako?
Ndio. Sasa tufanyeje baba? Ni kweli lakini mnatoa notisi, eh? Kila kitu hapa Tanzania tunatoa notisi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndio tunafanya. Lakini mna kitu hivi hivi. Amfikirie binadamu, eh? Si wa Tanzania sasa kuna upendo kweli au kuna haki? Kwa kweli tunaomba baba huyo atufikirie Mzee Magufuli. Kwa kweli siku tatu tunaumia sana. Hadi leo tena wanarusha mabomu yao, yaani tunaanguka chini tunasimia. Lakini kwa nini inakuwa hivi?
Nyumba yake ni ile pale, sasa yule mtoto hayupo.
Mtu ukimpa notisi sawa kabisa, hata nyumba wanazovunja zile sex wanaweka, eh? Ndipo halali kabisa, lakini cha kushitukia tu ni ajabu sana.
Wakati wanavunja ulikuwepo?
Nilikuwepo, sasa nifanyeje?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.